Jumanne nzuri kabisa tarehe 5 mwezi wa 4 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Raia Mwema likipambwa na habari kubwa inayosema mpinzani wa Simba Sports Club kujulikana leo ni kwenye robo fainali kombe la shirikisho Afrika. Simba yafanya kufuru da. Benchi la ufundi Nigeria lavunjwa baada ya Nigeria kushindwa kufuzu kombe la dunia. Na habari nyingine nasema Pablo asema wachezaji Simba Sports Club walistahili kushinda. Queiroz kuendelea kuwa kocha wa Misri. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema serikali yaipongeza Simba. Kocha KMC atajwa kuisaidia Amavubi. Prisons yazinduka usingizini. Na habari nyingine nasema Yanga yapania kuendeleza ubabe Azam. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Mchengerwa aipongeza Simba kutinga robo fainali shirikisho. Kocha USGN aukubali mziki wa Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema kuiona Azam FC Yanga buku 7 tu. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema kazi bado inaendelea Simba Sports Club. Kocha Pablo atamba kubadili gia ya isubiri Pirates, Mazembe au Al Ahli Tripoli. Simba ikishinda magoli 4-0 dhidi ya USGN. Kevin John meno nje KRC Genk. Habari nyingine nasema Sholo Mwamba amng'ata sikio nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Serengeti Girls yaanza kunoa makali Bukoba. Haaland huyo Madrid. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema draw ya robo finali leo, Simba Sports Club kukutana na hawa DR Congo, Libya, Afrika ya Kusini. Angelique Kidjo na Black Coffee washinda tuzo za Grammy. Na habari nyingine nasema kocha USGN aiombea dua njema Simba Sports Club. Kevin John achezea KRC Genk ya wakubwa. Na gazeti Jamhuri linapambwa na habari kubwa inasema tumechagua kuishi kinafiki na Manula. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kusoma makala hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema fainali za kombe la dunia Qatar 2022 mguu sawa. Yale makundi ya kombe la dunia Qatar 2022. Biden yaamua kudhulumu fedha za Afghanistan. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inasema waziri mkuu mgeni rasmi kikao cha maafisa michezo. Rais wa CAF atembelea Ivory Coast kukagua miundombinu ya viwanja. Serikali yaipongeza Simba Sports Club kutinga robo fainali shirikisho. Na habari nyingine nasema Hamisa asema tutaishia kugombana. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Sports Club Azam FC kimeumana huko Saido ndani, kocha Mwalimu azichanga. Habari nyingine nasema Adebayo Simba noma sana. Mchezo wa UEFA Champions League ni Chelsea Real Madrid itakuwa kesho Jumatano saa 4 kamili usiku Stamford Bridge. Na habari kubwa kabisa katika gazeti nasema atapigwa yeyote, Simba yatunisha msuli draw kafu Waarabu wapagawa. Habari nyingine nasema Edo mzee wa upupu ndani ya gazeti hili na makala zake ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema baada ya kuichakaza USGN Simba Sports Club yaachiwa msala kafu, kinara wa mabao aipa mbinu ya ubingwa. Mpinzani wao robo fainali huyu hapa. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Adebayo ataja siku ya kutua Simba. Pablo amaliza mchezo mzima. Kocha Manchester United apata kansa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nabi afichua siri Yanga. Ni siri ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mabao ya Mayele ya mkera beki Simba. Ahoji kwa nini kila siku yeye.
Apata dawa ya kumzuia kufunga. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 4 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.